Mheshimiwa Balozi Dr. Diodorus Kamala.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii muhimu ya kuchangia taarifa muhimu kutoka kamati ya LAC. Kwanza kabisa naomba nipongeze kamati ya LAC kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikiifanya, na matunda ya kazi hiyo tumeanza kuyaona kwenye halmashauri mbalimbali. Kama taarifa ilivyoeleza, tunaona hati safi zimeongezeka. Kwa hiyo nashukuru sana kamati hii ya LAC kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini pia naomba nimshukuru CAG. Nimshukuru CAG kwa kazi nzuri ambayo ameifanya pia. Na nimeletewa taarifa dakika chache zilizopita, nilikuwa nauliza mwenyekiti wangu wa halmashauri kama miradi yetu yote ya maendeleo ilikaguliwa na wakaguzi walipoenda. Amenihakikishia, amesema Mheshimiwa mbunge, kwa kweli hawa wakaguzi kwa mara hii wamefanya kazi ambayo haijawahi kufanyika. Wameenda kila mradi, wamekagua na tunarajia watatoa taarifa yao. Kwa hiyo CAG, na kushukuru sana kwa kazi ambayo umeifanya, na kwa kufanya hivyo maana yake tuna uhakika ukaguzi sasa, ile kitu tunaita value for money audit itafanyika vizuri na imefanyika vizuri, na itatusaidia kuona thamani ya pesa inavyotumika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nichukue nafasi hii kueleza taarifa niliyoipokea ndani ya dakika 5 zilizopita. Tayari halmashauri ya Misenyi tumeweza kufikisha mapato ya ndani kufikisha bilioni 1.5 hata kabla mwaka wa fedha haujakamilika. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake unapoweza kukusanya fedha za ndani ukavuka lengo, maana yake hata ile 10% ya vijana wataweza kupata, vijana kina mama na walemavu wataweza kupata fedha yao kama ilivyokusudiwa. Na mimi sina shaka halmashauri yangu inavyosimamiwa ikiongozwa na mbunge na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, sina wasiwasi wowote ule kwa jinsi ambavyo mwaka jana katika mkoa wa Kagera tumeweza kupewa nishani ya kuweza kutoa fedha yote ya miradi ya maendeleo kama tulivyokuwa tumejipangia na mifuko ya akina mama, vijana, walemavu. Na sasa kwa kweli akina mama, walemavu na vijana wakae mkao wa kura, kwa sababu mwaka wa fedha hujaisha, tayari fedha tumeshazikusanya sisi wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru kamati kwa ushauri na mapendekezo waliyoyatoa, yote ni mazuri na yaunga mkono kwa 100%. Lakini kuna hili pendekezo la kwamba tupunguze ukiritimba wa malipo kwa wakandarasi. Kwa kweli inabidi tuangalie jinsi ambavyo tutatekeleza ushauri huo wa kamati, kwa sababu unapochelewesha malipo kwa mkandarasi, maana yake huyu mkandarasi saa nyingine anakuwa amekopa kutoka kwenye benki. Kwa hiyo unapomcheleweshea malipo, maana yake unafanya kazi yake iwe ngumu, na wengine wanaweza kufilisiwa na mabenki bila sababu. Kwa hiyo naungana na kamati kama ilivyo shauri, na niseme ni jambo jema. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wenzangu wamezungumzia pia miradi ya kimkakati. Ile miradi ni muhimu sana, tuangalie jinsi ya kuiwezesha, kwa sababu ile miradi itatusaidia ya kimkakati kuongeza mapato ya halmashauri. Na halmashauri yetu ya Misenyi tuna mpango wa kutoka bilioni 2.5 kwenda hadi bilioni 12, na tutaweza kufikia huko kama na serikali pia itatusaidia kuwezesha halmashauri zetu kuweza kuwa na miradi inayoweza kuongeza mapato ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa jinsi mnavyosimamia bunge letu. Nikushukuru wewe pia kwa sababu kuna kila dalili kwamba utachukua hatua sehemu fulani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niseme kwamba nakuunga mkono na wala usiogope, kwa sababu woga ni silaha dhaifu katika kupambana. Na niwashukuru na waheshimiwa bunge kwamba tumeweza kuendelea na bunge mpaka saa hizi, tunashukuru Mungu. Kuna rafiki yangu alinipigia simu akiwa mbali sana kusema, Mheshimiwa Kamara, nakushauri sasa, kwa kweli bungeni hapo inaonekana pamechafuka, ondoka mara moja. Nikamwambia kwa rafiki yangu, sasa kama sisi tukikimbia vita hii, nani atapitisha bajeti? Kwa hiyo nikasema hebu sasa tufanye hii kazi ya wananchi waliotutuma, na Mwenyezi Mungu atatusaidia na Na Mwenyezi Mungu kwa kweli ametusaidia, tunaelekea kumaliza. Kwa hiyo lakini ninachokisema, nilimwambia rafiki yangu yule pia kwamba uoga ni silaha dhaifu katika mapambano. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo niseme naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana.